Jumapili ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, viongozi wa dini pamoja na ibada za kawaida wamejikita zaidi kwenye suala la amani na utulivu wakati wa kuendeshwa kwa zoezi hilo.
Tusiache kupendana kwa sababu yoyote ile, lakini vile vile tusibaguane, tulinde amani yetu. Kila mmoja atazame na kufuata sheria na taratibu na kanuni za nchi ili uchaguzi uishe tukiwa na amani, tuendelee kujenga taifa letu ambalo linatuhitaji kwa kiasi kikubwa sana.
Ni mwendo wa nyimbo, ngojela na misemo yenye lengo la umoja, upendo na hata amani. Kwa mfano, katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Kanisa Kuu Dodoma, Mchungaji Samuel Mshana anasema uchaguzi unatakiwa kumalizika kwa amani ili maisha mengine yaendelee kama ilivyokuwa awali.
Nipa nafasi ya kunionyesha pia kwamba tarehe 28 Jumatano, siku mbili zijazo, niende nikapige kura niwachague viongozi. Na mimi hapa nazungumza na watu wa kanisa, tena watu wa Kilutheri ninaowafahamu vizuri, in and out. Tuache uzembe wa kuto kujitokeza kupiga kura na kuchagua viongozi. Leo tunapokumbusha siku ya matengenezo, tunakumbusha pia kwamba tuache yale mambo ya zamani ya siku za uchaguzi tunalala majumbani. Safari hii tutoke twende tukachague viongozi, na wala tusiende kwa mbwembwe. Uchaguzi wa viongozi sio wa mbwembwe. Mbwembwe za nini? Nenda kachague kiongozi unayeona kwamba ana roho wa Mungu, ataendelea kutuletea amani, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi.
Katika ibada ya leo tumepokea ujumbe kutoka kwenye kwaya ya Kanani unaohusu uchaguzi. Wito wangu kwa Watanzania, tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28 mapema kabisa kwenda kuchagua viongozi ambao watatufaa tena kwa miaka mingine mitano. Unapochagua kiongozi ni haki yako wewe kama Mtanzania kuchagua kiongozi anayekufaa. Na baada ya kupiga kura unapaswa kurudi nyumbani ukakae na kutulia ili tusubiri matokeo.
Nikiripotia Mwananchi Digital kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, jina langu Jonathan Musa.